Familia kadhaa zimeendelea kutatizwa na kero ya funza katika maeneo tofauti nchini, na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gabriel Kudaka, tatizo hilo lisiposhughulikiwa mapema huenda likawa na athari kubwa za kiafya baadaye.
Katika mtaa wa Silas mjini Eldoret tunakutana na Veronica Nduta akipasua kokoto kwa minajili ya mauzo. Awali Nduta hangetekeleza majukumu haya baada ya kuvamiwa na funza.
Kuzi kukuwa nafanya kazi, ilikuwa inanisumbua, hata watoto walikuwa wanasumbuliwa sana. Nilikuwa nasumbua watoto kabisa, hata watoto walali, hata kukula wakuli.
Na katika maeneo ya Seregea na Aligula katika kaunti jirani ya Kakamega, wenyeji wamekoseshwa amani na funza. Wanafunzi hawajasazwa.
Majority of them, when they are in class, they don't concentrate, they don't pay attention to the teacher, because at the same time they are actually being disturbed by this animal called jigger.
Hata saa zingine tungewapunish without knowing ni nini nafanya wasikuje shuleni.
Zinatusumbua kila siku zikituuma. Jua ikiwaka inakuja mingi, lakini mvua ikinyesha inaishako.
Hata hivyo, jitihada za mashirika yasiyo ya serikali kukabiliana na kero hiyo zimeanza kuzaa matunda.
The jiggers were out of this world. We injected them, we had to inject and also just treat them with potassium.
Inasemekana mkurupuko wa virusi vya korona nchini ulichangia ongezeko la funza, kwani wahudumu wa afya vijijini walisitisha huduma hiyo kwa muda fulani.
If we don't have a constant monitoring of these families, the issue of jiggers infestation can also come back. So constant monitoring can be the best practice, and maybe just the public awareness creation concerning jiggers.
Wakati ya COVID hatukuweza kutembelea manyumbani, na tukaona sasa jiggers imeweza kurudia manyumba moja moja.
Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya zinaashiria kuwa zaidi ya Wakenya milioni 2 wameathirika na funza kote nchini.
We have 42 other counties suffering from the same. About 2 million people have jiggers.
Na wale waliopona kutokana na kero hiyo wana kila sababu ya kutabasamu, huku wakiendelea na majukumu yao ya kawaida. Na hata wanapoendelea kusherehekea uponyaji wao, wenyeji wa Aligula wana wasiwasi kiasi kutokana na ukosefu wa wahudumu wa afya katika zahanati ya kijamii ya Aligula.
Since December, we've not been able to run the clinic because COVID hit on all of us. So the clinician we had here had to get a job somewhere else because we didn't have funds to sustain her.
Wenyeji wakiwemo wanafunzi wamehamasishwa juu ya mbinu mbalimbali za kukabiliana na funza. Gabriel Kudaka, NTV.